Ndugu zangu, hii ni miongoni mwa hadithi muhimu sana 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 katika Uislamu, na wanachuoni wetu wote wa hadithi takriban ambao wameandika vitabu, basi wameifanya hadithi hii imekuwa ndio hadithi ya mwanzo katika vitabu vyao, na hiyo yote ni kutokana na umuhimu wake yanayobebwa ndani ya hadithi, kwa sababu ndio imebeba maana nzima ya nia, imebeba maana nzima ya ikhlas na ufafanuzi wake. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu, hakika amali yoyote ile ni kwa nia. Kama tulivyosema mwanzo, amali zote zina nia, isipokuwa zinatofautiana, nia nzuri, nia mbaya. Ikiwa nia ni nzuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio inakupelekea katika ikhlas, inapelekea kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa nia ni fasida, na amali yako lazima itakuwa fasid, na hata amali ile unayoifanya dhahiri katika macho ya watu inaonekana ni amali nzuri, lakini nia ikiwa ni fasid, hata ile amali unayoifanya watu wakaiona ni nzuri, amali ile inahesabika kwamba ni amal fasid vile vile, imeharibika. Kwa sababu amal, moyo wa amali yoyote ni inatokana na nia inayotoka katika moyo wako. Na ndio umuhimu wa hadithi hii kwamba maulama wa Kiislamu wameichukulia kwamba ni inaingia katika kila mlango wa fiqh. Imam Shafi anasema hadithi hii ya innamal a'malu binniyat inaingia katika milango 70 ya fiqh, milango 70 ya fiqh. Bali wanachuoni wengine wanasema hadithi hii moja peke yake ni theluthi ya Uislamu wote wa mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zangu, inaweza kuja kuwa ni hasara kubwa sana kwamba tumeishi katika mgongo huu wa ardhi tukiwa tunadhani tunafanya mazuri, tukiwa tunadhani tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunafanya khairat, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zero. Kwa nini? Kwa sababu tulikosea katika sehemu ya nia. Tulikuwa hatumkusudii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale tunayoyafanya. Kulikuwa kuna wengine katikati hapa tunawakusudia. Sasa katika mambo mazito ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo zito kama nia. Imamu Sufyani Thauri anasema ma alajtu shay'an ashaddu ala nafsi min niyati, sijawahi kupambana na jambo liliokuwa gumu katika nafsi yangu kuliko nia yangu. Kwa sababu gani? Nia tataqallab, shetani anaichezea sana. Inaweza kuwa jambo zuri sana. Sasa kuona mimi nimekaa hapa natoa darasa msikitini na wafundisha watu hadithi, dhahirian jambo zuri, lakini anakuja shetani anakuchezea. Ah, bwana, hakuna mwenye kutoa darasa kama wewe shekhe. Yani, alafu hapo sasa hivi utapata followers wengi kweli kweli kwenye YouTube pale. Alafu yani anakuondoa katika reli kabisa, kwamba ulichokuwa unakifanya ulikuwa unakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuingizia ujub. Sababu anajua akikwambia kanywe pombe huwezi kwenda. Unaelewana? Lakini anakuingizia kitu kinachoitwa ujub. Yani kujiona kwamba kuna mtu kama mimi hapa, kuna mtu anajua kama mimi, kuna alim kama mimi. Ukishaingiwa na hiyo ujub, kujiona, khalas, amali yako imeshaporomoka, kwamba unachokifanya hukifanyi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna vitu vingine vya ziada unavyovifanya. Sasa kila mmoja wetu ajaribu kuchunguza katika ibada anazozifanya, je, anahudhurisha nia kwamba hichi ninachokifanya ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hili jambo ndugu zangu ni la msingi sana. Innamal a'malu binniyat, hakika amal ni kwa nia ya yule alionuia. Wa innama likulli mri'i ma nawa, kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Kama ni kheri ni kheri, kama ni shari ni shari.